Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine William Samoei Ruto amefunga safari na kuelekea kule ughaibuni. Ripoti zinasema kwamba William Samoei Ruto amesafiri na kuelekea the United States of America. Hili ni eneo ambalo watazamaji wangu William Samoei Ruto hajakuwa na mazoea ya kwenda kufanya ziara zake za either kufanya biashara, kutafuta uhusiano mwema na nchi ya Kenya. Tangu Donald Trump, watazamaji wangu, aingie uongozini, hakuja kuwa na ule uhusiano wa karibu kati ya Donald Trump na William Samoei Ruto na pia kati ya United States of America pamoja na nchi ya Kenya. Lakini sasa kwa mara ya kwanza, watazamaji wangu, tangu Donald Trump aingie uongozini, tayari tunaona kuna juhudi ambazo zimefanywa na nchi ya Kenya na nchi ya United States of America ili kumwalika huyu William Samoei Ruto katika hafla moja kubwa ambayo itakuwa inafanyika kule Washington DC. Lakini watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anaelekea kule, kuna mambo ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini Kenya. Kuna mambo ambayo yanaendelea kufanywa na United States of America kwa Waafrika wenzetu hapa barani Afrika. Kabla sijaendelea kuelimisha na kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ni mambo gani ya aibu ambayo yanamkumba William Samoei Ruto kule Washington DC katika huo mkutano ambao ameenda kufanya na Rais wa United States of America Donald Trump, ningependa kukuomba awe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, sasa baada ya Donald Trump kuingia uongozini, Waafrika wamekuwa wakiathirika kwa njia moja ama nyingine. Waafrika wamekuwa wakifurushwa kule United States of America. Hata kuna Wakenya kadhaa ambao wamekuwa deported. Waafrika wamekuwa wakiondolewa kule United States of America na kurudishwa kwenye nchi zao. Na sasa wakati William Samoei Ruto anatarajiwa kufanya huu mkutano siku ya leo, bado Donald Trump anazidi kutoa amri zaidi Waafrika watolewe kule United States of America na warudishwe hapa barani Afrika. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ningependa kukufahamisha ni nini hasa ambacho kimemfanya Donald Trump kumwalika William Samoei Ruto kule Washington DC. Na ni kwamba watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua, kuna vuta ni kuvute ambayo imekuwa ikishuhudiwa hapa barani Afrika kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya DRC, ambapo kumekuwa na vita kati ya hizo nchi mbili. Na sasa watazamaji wangu, hizi nchi mbili ama marais kutoka hizi nchi mbili watakuwa wanafanya ile peace making kule Washington DC, na ni peace agreement ambayo itahudhuriwa na William Samoei Ruto pamoja na Donald Trump. Kwa hivyo cha muhimu ya William Samoei Ruto ni kwenda kushuhudia vile ambavyo hawa marais wawili watafanya peace agreement ama watakubaliana kuishi kwa amani bila kuzua vita tena kati ya hayo mataifa mawili. William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ndio mwenyekiti wa East Africa Community, na kwa hivyo ni vizuri aweze kuhudhuria ule mkutano kushuhudia hiyo agreement ambayo inafanywa na hao marais wawili. Hapo awali walikuwa wamejaribu kutatua hili swala lakini likashindikana kabisa. Rais wa Rwanda Paul Kagame pamoja na mwenzake Felix Tshisekedi hawakufaulu kukutana ana kwa ana ili kusuluhisha hiyo migogoro ama vita ambavyo vilikuwa vinashuhudiwa kule mashariki mwa Kongo pamoja na kule nchi ya Rwanda. Mtazamaji, ningependa kuwasomea huu ujumbe kuhusiana na hii safari ya William Samoei Ruto kusafiri kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule Washington DC, United States of America. President Ruto departs for Washington DC in the U.S.A at the invitation of Donald Trump to join President Paul Kagame and President Felix Tshisekedi to witness the official signing of the DRC-Rwanda Peace Agreement, the most significant breakthrough in addressing decades of conflict in Eastern Democratic Republic of the Congo. Sasa watazamaji wangu, tukiachana na hizo habari kuhusiana na nini ambacho ama kinamfanya William Samoei Ruto aende kule Washington DC, kuna habari zingine kutoka kwa Donald Trump ambaye aliendelea kushikilia kauli yake na msimamo ya kwamba baadhi ya Waafrika ambao wako kule United States of America waweze kuwa deported na kurudishwa kwenye nchi zao hapa barani Afrika.
Somalians ripped off Minnesota for billions of dollars, billions every year, and they contribute nothing. The welfare is like 18%. They contribute nothing. I don't want them in our country. I'll be honest with you. That's not politically correct. I don't care. Their country is no good for a reason. Their country stinks and we don't want them in our country. Huo ndio ujumbe ambao watazamaji wangu ama habari ambazo tunazipata kutoka kwa Donald Trump wakati anatarajiwa kufanya mkutano na William Samoei Ruto pamoja na hawa marais wengine kutoka hapa barani Afrika, Felix Tshisekedi pamoja na Paul Kagame. Kwa hivyo unaona watazamaji wangu, bara la Afrika linazidi kuathirika kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu Waswahili wanasema ya kwamba ukiona cha mwenzako chanyolewa basi chako kitie maji. Unaona tayari Donald Trump ameanza kuwachukulia hatua Wasomali ambao wako kule nchini USA, na Wasomali ni majirani zetu hapa barani Afrika. Kwa hivyo hatujui nini ambacho kitaendelea, kwa sababu hata kuna baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakiathirika na hiyo deportation ambayo inaendelea kufanyika kule United States of America. Na watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea ya kwamba tangu Donald Trump aingie uongozini, yeye amekuwa akiendesha United States of America tofauti sana na wale marais wengine ambao walikuwa hapo. Kuna mambo mengi ambayo ameyabadilisha na anataka sasa United States of America iweze kufanya kazi kule peke yake. Hata kuna baadhi ya misaada ambazo aliweza kuzikata, misaada ambazo zilikuwa zinasaidia hapa barani Afrika, pia hapa nchini Kenya. Hizo misaada zote Donald Trump aliweza kuzikata. Kumbuka pia kuna hili swala la Haiti ambapo maofisa wetu wa polisi wako kule wanaendelea kung'ang'ana kusaidia nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu, na pia nchi ama serikali iweze kurudi kwa viongozi. Donald Trump, watazamaji wangu, yeye amekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hilo swala la hawa maofisa wetu wa polisi ambao wako kule nchini Haiti. Kwa hivyo ukiangalia kwa kiundani, watazamaji wangu, unaona ya kwamba yeye Donald Trump hajakuwa akifuatilia sana ama kutaka kujihusisha na mambo ya hapa barani Afrika, kutaka kujua vile ambavyo Amerika ama United States of America itazidi kusaidia Waafrika ama kuleta misaada. Na hata ili swala la e-agreement sijui ni kwa nini linafanyika kule DR, sijui ni kwa nini linafanyika kule Washington DC, kwa sababu hili ni swala la Afrika na ingekuwa ni vyema kama sisi Afrika wenyewe ama marais kutoka hapa barani Afrika wangeweza kusuluhisha hii mizozo yao bila kuwahusisha haya mataifa mengine ya kibepari kama vile United States of America. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii safari ya William Samoei Ruto kuelekea kule ughaibuni. Je, unaona William Samoei Ruto atafaulu kuleta ule uhusiano mwema kati yake na Donald Trump, ukizingatia kwamba huyu Donald Trump ni kama yuko kinyume na mipango ya William Samoei Ruto? Na pia kuhusiana na hili swala la Donald Trump kuwa deport ama kuwafurusha Wasomali kutoka kule Minnesota, je, unaona sisi wa Kenya tutaathirika kwa njia moja ama nyingine, ama sisi hatuwezi tukafikiwa na huo mpango wa Donald Trump kuendelea kuwafurusha Afrika ama kuwadeport Afrika kutoka kule United States of America? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijamtisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.